Playlist.
Tambwe.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I told you leo tutakuwa napiga story na Mr. Love Bite, Lava Lava right here. My story kibao and stuff like that. Yeah. Lava Lava inakuwaje?
Bwana kama kawa brother.
Kizazi.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Shukrani sana bro.
First of all, congratulations.
Thank you so much.
Kuna mapokezi fulani uliyapata actually hivi karibuni katika show yako ya Kenya, Mombasa.
Yeah.
Yeah, na nadhani hii ni experience kubwa sana katika muziki wako kwa sababu umekuwa ni kama msanii peke yako ambaye umepata yale mapokezi, meaning hakukuwa na wasanii wengine ambao ulikuwa unaenda kufanya nao show. Kwanza experience ilikuwaje ulivyoona vile unapokelewa, vile watu wana scream and stuff like that?
Yeah.
The love is awesome ya Kinyamwezi sana.
Bana, kwanza sikutegemea, unajua mara nyingi tunapoenda kwenye show sisi kama sisi tunakuwa tuna vitu tunaviimagine ambavyo tuvikutana navyo, lakini baada ya kufika kwenye lile eneo na kukutana na watu I was like, oh, kumbe inawezekana sisi kwenye nchi za watu tukawa tuko wakubwa kiasi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini ni kitu ambacho sijategemea na kiukweli kimenishangaza, lakini ndo matokeo yalikuwa hivyo.
Yeah.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yeah. Niliona kama kuna bodyguard, nadhani ndo kitu kama cha namna hiyo. Yule ni bodyguard wako ambaye upo naye, maanake kama mara baada ya pale sikumuona tena kama una roll naye.
Nilikuwa na naye, I mean, kule tukio tangu nafika mpaka namaliza, lakini bodyguard wangu nimewacha huko. Unajua sikuweza kusafiri naye kidogo, naye matatizo yake alipata matatizo ya kifamilia, lakini kule niliweza kupata bodyguard wengine na wakuwa nao siku zote.
Oh yeah.
Yeah.
Jibebe ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya sawa sana kwenye chart za Times FM.
Yeah.
Imekaa nafasi ya kwanza kwa wiki 10 mfululizo.
Oh.
Yeah, na hii inaonyesha kwamba ni mara ya kwanza Lava Lava anakutana na Diamond kwenye ngoma, lakini ni mara ya pili kuwepo katika record moja na Diamond baada ya Zilipendwa. Yaani ile Zilipendwa ni official ya WCB, lakini hii ni mara ya kwanza kama vile the official project kwenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati mnarekodi hii ngoma ulikuwa nervous a little bit. Alikuja hapa MBOSSO akasema wakati mmemaliza kuingiza verse mkawa kama vile mnamshukuru Mungu kwamba leo sauti zetu zimekutana na sauti za Simba kwenye record moja. Kwako ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo kwa sababu unajua kufanya wimbo na Diamond sio kitu kidogo. Unajua kwanza tulikuwa tunataka tufanye wimbo, ulikuwa kuna mgogoro ile wa kuwa nani aingie kwenye beat, nani anataka hii beat na vitu kama hizo. Kwa hiyo alisema bwana mnakuwepo kwenye nyimbo na waruhusu mfanye, lakini mtu akiharibu namtoa. Lakini baada ya kufanya pia ikawa unajua verse inapanguliwa, leo umepangua hiki leo, kipande jana mrekodi mkaona kizuri, kesho anakuambia kama nakisikia sijui hakipo vizuri. Yaani mpaka siku tunaambiwa bwana nyimbo imekamilika, nasema alhamdulillah kwa sababu kwa purukushani zilikuwa nyingi. Ndio maana tukashukuru, hata MBOSSO alisema jamani tumenyosha mikono juu. Yeah.
Verse yako ilitakiwa umeirudia sana.
Mimi sikurudia sana, lakini kuna marekebisho ambayo kuna muda unajua sababu mnakaa na mtu sura yake kama sijui nibadilishe. Yaani sura anakutana muonekano kama sijui nibadilishe vizuri Lava Lava, sijui atoe kama anakuonea huruma au tuache hii. Yaani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ulikuwa na wasiwasi kama kuambiwa kwamba bwana hebu toa badilisha weka nyingine, lakini marekebisho yalikuwepo japokuwa alikuwa si sana, lakini ile sura yake inatupelekea kuanza tuna wasiwasi kama jamani asije akasema tena tubadilishe, mimi sina verse nyingine tena ukiwa ile unaona kwa hiyo kwa ndio hivyo bro.
Oh yeah.
Yeah.
Katika hii ngoma mmesikika wewe na MBOSSO, na rekodi yangu inavyonionyesha kwamba wewe na MBOSSO mmekuwa ni wana sana, wa karibu sana kwa picha ambayo mnatuonesha.
Yeah.
Leo utashare na sisi kiundani iko vipi. Katika peji yako ya Instagram kuna picha zaidi ya 4 za wewe na MBOSSO, zile za kishikaji, achana na zile za family, labda mmeenda sehemu na nini. Kuna zile washikaji mmepozi tu somewhere nini na mabegi yenu, kama mnapiga story sana hivi, mnaosoma mchezo mara nyingi sana, na hata inaonekana kuna hiyo love kati yenu, na katika hii ngoma tena mko pamoja.
Yeah.
Unaweza ukashare picha sawa za wasanii wengine wa WCB, lakini hizi za MBOSSO ndo zinakuwa sana sana. Imetokana na nini, au labda kwa sababu nyie mmesainiwa hapa mwishoni mwishoni?
Hapana, kwanza mimi nimzungumzie MBOSSO kidogo. MBOSSO ni mtu ambaye nimekutana naye kabla sijakuwa na matumaini ya kuwa Wasafi, wala sina ndoto yote ya kuwa Wasafi. Kwenye harakati zangu za kuongea kama studio na huku na huku, nishakutana nao ya Moto Bendi kabla hawajatoka. Na mtu ambaye nilikuwa nimemkubali mara kwanza alikuwa ni MBOSSO. Kweli kwa baada hapo ni kila nikikutana naye tuna hadi picha sisi ya zamani sana. Diamond alipokeaga tuzo akawa alienda kupokelewa airport, tukawa tuna ile tunamshangilia, tukafika Escape One tukapiga picha na MBOSSO. Mimi sikutoka, yeye yuko kwenye industry tayari. Nikapiga naye picha kama mimi fans wake namkubali na vitu kama hizo. Kwa hiyo baada ya kukutana tena Wasafi, kwa hiyo iko kitu kake kinaendelea na vitu kama hizo. Ndio maana tuko karibu sana.
Oh yeah.
Lakini nimejua naye muda mrefu sana.
Oh yeah. Okay, ukaribu ndio umesababisha mpaka mmeingia kwenye record moja ya Jibebe?
Yeah.
Hapana, haya ni mambo ya kiofisi, ni jambo pia la Mwenyezi Mungu amepanga kwenye collab tuwepo, tumekuwepo.
Yeah.
Yeah.
Ikitokea tuachane na Diamond ambaye sasa hivi mnasema mlinyoosha mikono kumshukuru Mungu baada ya Jibebe kuwa imekamilika hiyo ngoma, ni msanii gani tena mwingine wa WCB ambaye una feel kuweza kupiga naye collab?
Wasanii wote wasafi na kila mmoja ana fan base fulani. Unajua WCB tuna ushindani wa ndani kwa ndani, lakini pia kila mmoja ana kitu anapenda kwa wenzake. Baadhi yao nishafanya nao nyimbo, siwezi kutaja, lakini bado wachache tumalize na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Though ulikuwa unaitamani sana ile chombo ya RayVanny.
Yeah, RayVanny ile wimbo alipoutoa siku ya kwanza niliona kaposti kipande Instagram kabada anaomba bwana, lakini alinyima.
Alikupunguza?
Kanipunguza RayVanny. Lakini sio mbaya, kuna sehemu tunanyoshana tu.
Eh.
Yeah.
Sawa.
I Like It ni sauti ya mtoto wa kike inasikika, na alikuja hapa tukipiga naye story ni Hamisa Mobetto, aliconfirm ni yeye mwenyewe. Na Hamisa ameonekana kukuzimika sana, kukuzimikia ngoma zako.
Yeah.
Yes. Ile ngoma Utatulia alionekana kufall in love nayo, kuipenda.
Yeah.
Mlivyokutana naye labda wakati mna rekodi mlikuwa pamoja, labda kulikuwa kuna take ngapi alizipiga mpaka mkaipata hiyo I Like It au ilikuwaje?
Jibebe tumefanya siku tofauti tofauti. Mimi si kwamba Hamisa anatia sauti yake, sikuwepo kwa kweli. Au hata kama nilikuwepo na sababu nilichelewa, nilikuwa nishakuta tangazo za huyu nani? Nikapewa fununu za chini chini kama bidada, basi nikasema sio mbaya. Yeah. Yeah.
Sawa. We ni mmoja kati ya wasanii, actually we na MBOSSO ambaye mnasema nyie ni washikaji toka way back. Mlipewa gari aina ya Harrier na management yako ndo ilikukabidhi hiyo gari.
Hari, Yeah.
Ile siku unapewa funguo ilikuwaje?
Da, kiukweli jambo kubwa sana katika maisha yangu. Unajua mimi kipindi niko nafanya harakati zangu au kipindi wazazi wetu sisi wenyewe tumetoka kwenye mazingira magumu sana. Tulikuwa tunaamini kwenye imani zetu kama watakaosoma sana ndio watakaopata kuendesha magari na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye upande wa mambo ya elimu kidogo tulikuwa tumeishia kati, lakini kwenye hili ambao nalifanya leo kuwa namiliki gari ya kwangu jambo la yani kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa siku ambayo nakabidhiwa funguo na bwana hii gari ni ya kwako. Kwanza sikuamini. Unajua sikuwa naamini kama da kweli da mbona wenzetu walikuwa wamepewa magari ya size ya kati. Unajua hali ya ile bro milioni ngapi wewe unajua kwenye milioni 28 30 na 30 na ngapi sio.
35.
Kwa hiyo unapewa milioni 35 sasa hivi mkononi unaambiwa hii ya kwako. Unachanganyikiwa. Kwa hiyo nilishukuru, lakini sikuwa kwenye ile siku nzima sikuwa sawa kiukweli.
Oh yeah.
Maana nilikuwa kama ndani nilambe sijui nilimeze sijui.
Break ya kwanza ulienda kwa mtoto gani?
Ubaya ilikuwa tumepewa usiku sana. So kama kwenye saa 5 saa 6.
Break ya kwanza kwa mtoto gani?
Kwa hiyo nilichukua mara kwanza nikaenda nayo nyumbani nikalifungia kwenye parking yangu pale nikasoma dua kesho yake.
Na parking ulikuwa ushaandaa kabisa.
Kwangu uzuri kuna parking ya ndani, wanajua ma videographer wangu wanakuja kujaga pale kidogo, sio mbaya sana.
Okay.
Kwa hiyo nikaja nikalipaki pale nikalifungia vizuri. Usiku nilikuwa naamka nachungulia kama lipo.
Ipo?
Yeah. Yeah.
Sawa.
Sawa.
Wakati ile nani, I'm sorry. Wakati ile kabla hujapata gari, ni moment gani ambayo unaikumbuka wakati ile kuna kupiga kwa mguu, sometime kudandia lift kwa washikaji na nini, ni moment gani ambayo huwezi kuisahau ile kabla ya kuwa na usafiri?
Moment ambayo naikumbuka sana, sikuwa natembea kwa mguu, lakini kuna jamaa wangu mimi alikuwa dereva wa Uber. Yeye alikuwa anafanya kazi zake za Uber, lakini mimi nitakamuhitaji labda siku nataka nitembee na gari na vitu kama hizo. Naambia mwanangu bwana leo nitakupa hata 40,000 50,000, aniachia siku nzima natembea nayo. Sasa unajua gari ikiwa na plate namba Uber. Mimi siku nimechukua gari nikanaendesha. Nikaenda sehemu moja kula. Kuna sasa wale wa Masai walivyokuwa wanaita park, wanaelekeza sehemu ya kupaki. Hawakuwa wanachukulia kama mtu binafsi mwenye gari yake, wanachukulia kama Uber kaja atamshusha mtu ataondoka.
Yeah.
Mwisho kwa kana ruhusu watu wengine kupaki, afu mimi anifutafutie park. Kila ningepiga honi. Ambe wewe Uber kaa huku, kaa huku, kaa huku. Sasa nimepaki ananifuata speed. Anaambia bwana wewe Uber usiondoke hapa tunataka kupaki.
We Uber.
Nikamfunga, ambia wewe nitaambia bosi wako akufukuze kazi nitakufungia. Kwa hiyo nijisikie vibaya. Unajua si vibaya kuwa Uber, lakini kwa cheo changu nilichokuwa nacho kwamba ni Uber afu nikajisikia kama da. Bwana tuna magari yetu tu.
Sawa.
Yeah.
Harrier, was it your dream car? Ilikuwa ni gari ya ndoto yako? Au tu kwa sababu management imekupa hauna choice?
I don't know. It was, lakini sasa kuna magari tulikuwa tunatamani kuwa nayo. Kwanza kabisa, unajua ukiwa unawaza kununua gari mara ya kwanza kipindi hauna kitu, hauwezi kufikiria moja kwa moja ikawa Harrier. Kuna gari kwa kipindi kile nilikuwa nataka kuwa nayo, lakini haikuwa kwenye huo Harrier uliopewa, imenizidi sana.
Starlet. Vitz.
Umeona bwana? Japokuwa kuna magari ya ndoto zetu. Kwa hiyo sikuwa nime expect kuwa nitapata gari ya hela zile zote. Nilikuwa nawaza nitapewa labda tu unajua milioni 7-8 pale gari fulani.
Kwa hiyo hata kama haikuwa gari ya ndoto zangu, lakini ile imezidi ndoto zangu kwa wakati ambao nilikuwepo.
No,
Kizazi sana.
Yeah.
yeah. Sawa, umeonekana muziki wa Lava Lava ni muziki ambao haupushiwi sana na kiki, na ndio maana hata kiki zikitokea hapo katikati zinazimika faster.
Yeah.
Kuna clip ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni inamuonyesha Lava Lava yuko na Gigy Money. Na mtu ukishamuona Gigy unajua kabisa kiki ni Gigy. Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako na Gigy Money mpaka ile clip ikaonekana mitandaoni, watu wakaiposti sana?
Usiku bro, yani usiku bwana ndugu yangu na mambo mengi sana. Mimi pia ni baada ya kukutana ile clip, nikasema kweli mimi nitaendelea, mashabiki wataendelea kunishabikia kweli kama mimi walivyonizoea na vitu vyangu vingine. Kwa hiyo akili za usiku da. Alafu sijapenda sana tuzungumzie sana kwa sababu hapa nitapeperusha sasa hivi. Wala wengine walinuna ya.
Ukawapeperusha mashabiki.
Lakini kiukweli
Walinuna eh?
sana sana nilipata DM nyingi sana, oh sijui nini, lakini unajua akili za usiku.
Unao wengi kumbe mzee.
Hamna mashabiki, unajua kuna watu wanakupenda mapenzi yale ambayo hayaelezeki.
Let's continue with the business kwanza. Ulikuwa unasema akili za usiku.
Basi ile ni akili za usiku na tuache ipite, tuachane nayo.
No, yeah.
Akili za mchana zinakuwaje?
Akili za mchana ndo kama hapa najibu interview niko sawa na nini. Unajua usiku na mambo mengi, labda nilikuwa nasinzia pale.
Yeah, wewe na MBOSSO mna vitu vingi sana in common. Kwanza ndo umesema nyinyi ni washikaji na nini, lakini hata wapenzi wenu mara nyingi hampendi kuwashare, kuwatangaza kwenye mitandao ya kijamii, unlike na wasanii wengine wa WCB kama watu wa siri siri. Ndo kwa sababu nao wengi sana ndio maana unaogopa kuwashare.
Sio kuwa na wengi sana. Kitu moja watu hawaelewi. Unajua wanawake wako wengi sana wanatupenda. Umeshaona bana. Alafu wengine sisi hatuna mioyo kama watu wengine. Mpaka kufikia wakati wewe kumtangaza mpenzi wako inabidi kuna vitu wewe unaangalia uone sasa kweli. Unajua kuna watu wengi wanatulinda, kuna watu wengi wanatamani kujua Lava Lava demu wake nani wakapige mzigo. Unajua kuna watu wanapanda dau bro. Umeshaona bana. Kwa hiyo tuko tunaangalia pia tabia na vitu kama hizo, tuone kama kweli umenishiba, nikuweke Insta LilOmmy aite maswali. Ndio hivyo.
Inaonekana kuna issue ambayo ilitokea kama mbaya kidogo, labda tu kwa sababu ulivyosema wewe tayari ni star, na hata ile issue ambayo ilikuwa ikionekana kama unatumia usafiri mwingine wa tuseme wa umma, ikaonekana kama status yako inaenda tofauti kidogo. Ikatokea tena story ya dada binti wa kuitwa Flaviana, ni kama vile umetelekeza ujauzito, mimba ambayo umemjaza ujauzito alafu Mnyamwezi ukasepa. Kwa nini unaikimbia damu yako?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Najua mimi nimekutana na hizo hoja nyingi sana kipindi hiki. Kwenye DM yangu kuna wadada kama 6 7, na hata wengine pia alikuja sio Times hapa. Nimeambiwa kuna dada mmoja aitwa sijui Rukia alikuja hapa Times akasema mimi nampenda Lava Lava, kwa nini Lava Lava yeye hani nini sijui anasema ana gundu, mbona mimi nampenda.
Yeah.
Kwenye ule usingo.
Kwa hiyo kuna baadhi pia wadada walishanipata DM wananiambia mimi Lava Lava bana nataka kuwa maarufu, lakini sasa nimeona katika WCB wewe umetulia, nikitumia kiki kupitia wewe inawezekana nikapata umaarufu haraka sana. Na juzi nimepigiwa simu na brother Dully, kanipigia zaidi ya mara 4, Dully Sykes kaniambia bwana kuna mtoto yuko Tabata anakunywa sana sumu hii mara kama ya 6.
Bana.
Umeona bana?
Yeah.
Kivipi? Yaani udogo anakupenda wewe na wazazi wake wawe kazi kabisa, kama mimi nampenda Lava Lava lakini apokee simu zangu afanye chochote. Umeshaona bana? Kanywa sumu hizi yani mara kibao. Na akanitumia na picha, sijui kama simu yangu iko na charge ningekuonyesha, akanitumia picha zake kalazwa kitandani kama anaumwa nini sijui nini, akanywa sumu.
Oh yeah.
Anaambiwa bana acha. Kwa hiyo brother Dully kaniomba, kaniambia mimi nimeimba wimbo wangu wa Baby Candy. Vile vitu nilikuwa naishi navyo kipindi kile. Umeshaona bana? Na hivyo vitu nishakutana navyo sana. Cha kufanya wewe mdanganye tu, hata huyu mtoto nitakutumia namba zake za simu. Mdanganye danganye, zungumza zungumza naye na nini. Atakuwa sawa, atarudi shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea.
Oh yeah.
Sasa hata huyo dada ambaye watu wanamzungumzia, mimi sidhani kama anaweza kukata damu yangu, ushaona bana. Lakini hebu kamwangalia tangu anaweza kusema ana mimba, inawezekana kama miezi hata mitatu imepita, kaangalia hiyo mimba kama ipo sasa hivi.
Labda baada ya kuitelekeza akaona labda I don't know, sio kitu kizuri though kukifanya.
Hapana, mama wa kweli kama kweli alikuwa na uchungu na mtoto wake hawezi fanya hivyo. Yeah.
Though sio kitu kizuri kukifanya.
Kabisa.
Ulishare birthday ya Zari Septemba 23 kwenye akaunti yako ya Instagram na ukaandika ndo ukatumia hashtag hodari. Ni hodari gani ambao uliuona mpaka ukaamua kushare?
Hodari watu wanajua katika wimbo wa MBOSSO ni mmoja katika mtu ambaye wamemorodhesha. Kwa hiyo Zari mimi katika wanawake pia ambao nawapenda sana ni Zari. Lakini pia nilishare neno hodari kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunaendana na trending ya wimbo wa Hodari, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao amewa mention MBOSSO kwenye Hodari.
Oh yeah.
Yeah.
No, yeah. Sawa. Kwenye content za video zako mara nyingi ukiangalia Tuachane, ukija kuangalia Kilio, ukaja ukaiangalia Gundu, kuna kama content fulani hivi zinakuwa zinafanana kwenye kufumania, Lazima utakuta kuna kufumania, kuna kuachwa, yaani kuna
Kama
Kutendwa.
yes, kutendwa, hata kuachwa, kuna wazazi, lazima ni kuna vitu vyo vinaonekana kwenye content za video zako kama hizo. Nani huwa anasimamia kwenye swala zima la content za video zako? Ni Lava Lava mwenyewe unaamua ziwepo hizo, au ni management, au ni directors pia wanakuwa wanataka hivyo vitu vionekane?
Tunashirikiana na uongozi, lakini pia director, lakini pia mimi mwenyewe, lakini pia na watu wengi. Lakini pia kufumania kwa aina ngapi?
Nyingi. Sema ile ya kwenye tuachane ni kama ulimkuta mtoto yuko na danga, tuseme, nitumie neno sijui kama ni nzuri, danga, yes.
Kama Ndio.
Kwenye gundu pia umeenda na zawadi zako, alafu unakuta mtoto yuko na mshikaji juu pale.
Kaje kaanua.
Ndio, alafu tena
Yes. Kwenye kilio tena mtoto kaanuliwa tena na mtoto wa mfalme. Yaani kuna hizo nyingi zinaonekana.
Sasa kufumania kwa hivyo hivyo miaka yote kwenye mapenzi. Hamna kiwote utamkuta bwana wako na mwanamke mwingine aidha.
Sema sponsor wake.
So mimi siwezi nikamkuta.
Yaani ndo kufumania kubadiliki. Huko hivyo hivyo.
Kufumania kwingine kupo kwa aina nyingi.
Kama vipi?
Yaani umeingia labda nyumbani, labda unaishi na mtu kwenye gundu.
Kwenye gundu kupo hiyo nimeweka, hujaangalia vizuri.
Ile ni tayari umeshamkuta, yes, tayari umeshamkuta, lakini ni zile zile.
Nimeingia ndani.
Wewe kumekuwa na hizo kujirudia.
Kufumania kubadiliki. Hebu tangu umesaidie. Ndio hivyo utakuta restaurant, utamkuta sijui bar, sijui wapi.
Anyways, kwa kifupi sana.
Ila unakimbia.
Kwa kifupi sana ni matukio ya ukweli kabisa ambayo yamesha kutokea.
No. Haya mambo mimi unajua tuwe tu kweli, tufanye tu vitu vingine sio mpaka vitokee sisi. Wewe Tambo unapenda wimbo wa Gundu, una sababu zako, una vitu unavisikia. Mimi sijalala na wewe kipindi amani.
Mimi naupenda music, naupenda kwa sababu ya mziki.
Unapenda upendi mashairi niloimba.
Sio gundu.
Basi ningekupa biti tupu. Unapenda bana, Tambo bana.
Iko namna.
Nasema napenda kwa sababu ni mziki, sio inawezekana content isinichukue sana kiufundi zaidi.
Okay, basi haikuchukui, lakini basi okay, kiukweli la kabisa kuna vitu tunazungumza wengine vinawatokea na vitu kama hizo, sio mpaka vitokee sisi. Yeah.
Okay, lakini kuna asilimia fulani zipo.
Asilimia zipo, sisi tushafumania sana brother.
Sawa, RayVanny amefanya ngoma na mkali Jason Derulo. Harmonize amefanya collab na wasanii wengi sana. Ya haraka unaweza kuitaja ya Yemi Alade. MBOSSO amefanya na Bahati wa Kenya. Mavoko alifanya na Pato Ranking, lakini Lava Lava haonekani kama kuna hizo collab za kizazi hapa katikati kutokea.
Collab.
Kuna sehemu vitu vinakwama.
Hapana, nafikiri kila msanii wa Wasafi ana mpangilio wake wa utoaji wa nyimbo na vitu kama hizo. Alafu hata wimbo ambao ameshirikishwa MBOSSO sio wa kwake, ni wimbo wa Bahati. Hivi iko sasa iko kwenye channel mbele kwa sababu na platform ambao wanapatana kiofisi.
Lakini ipo kwenye channel ya MBOSSO.
Lakini pia mimi na management ninavyokuandaa msanii kwenye mazingira ambao wanataka kwa muda fulani uwe hivyo, unakuwa hivyo. Umeweza kuona sasa hivi nimetoa Gogaga, sio type ya muziki ambao nimezoea kufanya, lakini management inasema hivi sasa hivi Lava Lava, hebu change kidogo, mashabiki wanagoma mitandaoni, hebu badilika kidogo. Kwa hiyo nafikiri na collab ambazo nimezifanya zikiwa umefika wakati wake wa kutoa zitatolewa.
Oh yeah.
No, yeah.
Yeah.
Sawa, hivi Lava Lava mara yako ya kwanza kutumia pombe ilikuwaje?
Mimi sijakunywa pombe.
Hujawahi kutumia pombe? Wewe unatumia njia gani kwenye kuondoa aibu? Maana kuna tukio limetokea hapa katikati Mombasa. Da! Lava Lava, yani kama wanaume wengi wa da wanakuambia kama umetuangusha hivi, ndio wewe unasababisha sisi tuite wanaume wa da.
Nimeta umama.
Sio neno zuri.
Sio neno zuri though.
Ah, amnitaki.
No, sio neno zuri actually, kwa sababu kama linadhalilisha
Tuendelee na majibu.
Basi pale pale ningekubali, dada angenikisi, ninge nini, ningekufa.
hivi. Wewe unatumia njia gani bana kuondoa aibu yako?
Aibu automatically inakuwepo.
Maana inaonekana Lava Lava ana aibu sana.
Kuna mimi aibu, kuna baadhi ya maeneo aibu lazima iwepo, lakini mimi sina aibu sana kama wanavyozungumzia. Japokuwa ninayo, lakini sio kiivo. Mimi naona napiga show kwenye watu elfu ngapi, lakini fresh.
Sawa.
Sawa.
Lava Lava, now let's talk about your record. Nitake Nini mpya.
Yeah.
Ni asilimia ngapi unamtazama Diamond, unamweka hapa katika taswira yako na unapata inspiration ya kuandika ngoma? Every record, kila ngoma utakayokuwa unaichora, Diamond lazima aloe nayo.
Ngoja leo nizungumze ukweli.
Kwa maana ya kuizimikia though.
Mimi
Unaona ilivyotoka Nitake Nini? Yaani ndo kama umemwimbia kila kitu. Akaishare kwenye account yake ya Instagram.
nizungumze ukweli.
Tukaona mkono mweupe na kucha kucha fulani hivi zinaenda kifuani.
Ukatafutwa sana ule mkono.
Nazungumza ukweli. Sisi bwana, mimi kiukweli kweli kama Diamond hajawahi kujua na nawaambia leo. Nishapelekaga nyimbo nyingi sana kwake zikawa zinarudi, lakini kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nikipeleka kwa Diamond azikubali sana. Unajua hata msanii unapohit inabidi utafute sababu, ujue ugundue sababu gani watu wanafanya nyimbo zako wanazipenda. Kama wanavyosema Lava akilalamika sana sio kifanya hivyo. Mimi nikagundua kwa nini Diamond kuna nyimbo fulani tukizipeleka anaziconfirm sana. Yaani rahisi kuambia hii kali, hii kali. Unajua? Nikajua kumbe huyu kuna muda yake sasa mimi nikaona kuna vitu tukio vinatokea. Naingia studio tu. Mimi namcholea, namweka tu kichwani, namcholea cholea, nampindukia pindukia, nikipeleka basi.
Kwa unapita kwenye matukio yake.
Yeah, kwa asilimia 95 kabisa ama 99.
Okay.
Simba kichwani.
Kizazi sana. Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Bana, this is Mr. Love by wimbo wangu mpya kabisa hapa wa Diamond unaitwa Nitake Nini. Weza kusikiza Times FM.
The Playlist.